Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. So nikwambie tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu mpya kila tunapoachia video mpya guys, na usiache kushare pamoja na kucomment guys, pamoja na kulike. So guys, twende kwenye app ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza pesa mtandaoni guys. So app yenyewe ni kama ambavyo inaonekana hapo. App hii hapa. Hii app unaweza ukaipata Play Store. Kwa hiyo unaweza ukaingia Play Store. So uta search ila hapa neno ila hapa hili Premise. Baada ya kusearch guys, app yenyewe ndo kama ambavyo inaonekana hapa guys. Hii hapa. Au kwa wale ambao hawatataka kuitafuta, nitakuwekea link chini ya video hii hapa guys. Kwa hiyo utaibonyeza tu hiyo link, itakuleta moja kwa moja kwenye eneo kama hapo guys. So ukishafika hapo guys, cha kwanza kabisa utatakiwa ubonyeze neno sign up hili. Kwa hiyo unatakiwa ujiunge na hii app guys, ili uweze kutengeneza pesa mtandaoni. So hii hapo inakusaidia kutengeneza pesa kwa kupiga picha maeneo tofauti tofauti ambayo unaelekezwa au kufanya task za kila siku guys. So twende kwenye sehemu ya ku sign up hapo guys. Kuna option mbili za kujiunga na hii. Kuna kwa kutumia email moja kwa moja kwa kujaza data zako mdogo mdogo, email kwa kuweka password na kuweka email. So mimi nitakuelekeza kwa kutumia email moja kwa moja bila kuweka password guys. Kwa hiyo utabonyeza email, sehemu ya email hapo account. So ukishabonyeza hapo then utasubiri kuletea email yako kama hivyo guys. So mimi nina email zangu, kwa hiyo nitachagua email yangu hapa. Kwa hiyo nawe utachagua email yako guys. Ukishamaliza guys, utasubiri kidogo ili kupeleke kwenye sehemu inayofuata guys. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys. So ukishafika maeneo kama haya guys, utatakiwa uweke kitiki hapa guys. Kwa hiyo utatakiwa ubonyeze hapo. Baada ya hapo utabonyeza hapa hii confirm ya chini hapo. Then utasubiri kupeleke sehemu inayofuata guys. Baada ya hapo utachagua lugha ambayo unaitaka kwenye app yako kama ambavyo inaonekana hapa. Umeona? Kama ambavyo inaonekana hapa guys. So utatakiwa uchague. So mimi nitatafuta Kiswahili sehemu ilipo hii hapa, nimeshaipata japo ilikuwepo kwenye Kiingereza. Kwa hiyo nitabonyeza neno kwenye Kiswahili, nitakuja nibonyeze change hapa. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza hili neno endelea guys. Hili hapa chini. Nitalibonyeza hilo neno. Then kama ambavyo unaona majina yangu, so nitaruhusu ili yaweze kuendelea guys. So nitaambiwa niweke mwaka wa kuzaliwa, kwa hiyo utaweka mwaka wako wa kuzaliwa guys. Alafu baada ya hapo utakuja utabonyeza ili neno endelea. Baada ya hapo utakuja utabonyeza kwenye uthibitisho hapa guys. Baada ya hapo guys, utakuja utabonyeza hapa chini. Baada ya hapo guys, utakuja utabonyeza ili neno la kwanza kabisa kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza ili neno la mwisho tena hili hapa chini. Baada ya hapo nitakuja kwenye allow hapa. Baada ya hapo guys, nitasubiri sehemu inayofuata. Kwa hiyo nita wait kidogo. Baada ya hapo Kama ambavyo unaona tumepewa bonus ya shilingi 115 guys. So nitabonyeza hapa chini ili kuweza kuendelea mbele kama ambavyo inaeleza. Baada ya hapo itaniambia niunde wasifu wangu. Kwa hiyo nitabonyeza hapa chini. Kama utachagua sio sasa, kimi napenda uweke kwa sasa, inapendeza zaidi. Kwa hiyo nitaweka unda wasifu. So baada hapo utakuja utachagua jinsia yako guys. Utaangalia wewe ni jinsia gani, kama ni mwanaume au ni mwanamke guys. So ungependa uchague ipi? Kwa hiyo mimi nitachagua ya kwangu kwa sababu ni wa kiume guys. Kama ni wa kike guys utaweka hapo. Unaona japo kuna option zingine hizi sijui. So nitaweka hiyo jinsia yangu. Baada ya hapo utaulizwa ajira yako kwa sasa. Kwa hiyo utaangalia kama wewe ni mwanafunzi au umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitabonyeza option hii ya pili guys. So nitaendelea mbele. Baada ya hapo guys, nitakuja nitaangalia, nitaambiwa niangalie kiwango changu cha elimu guys. So nitaenda nitaangalia hapo guys. Umeona? Kwa nitabonyeza hapo, then nitaenda kutafuta nchi. Kwa hapo utatafuta nchi yako guys. Kama upo Tanzania, upo Kenya, kwa hiyo utaangalia nchi yako guys. Kwa mimi nipo Tanzania, nitabonyeza Tanzania. Baadaye nitakuja nitabonyeza ili neno la hapa chini lililoandikwa mbele hili. So nitaendelea. Baada hapo utachagua dini yako guys. So mimi ni Mkristo, nitaendelea, nitabonyeza hii neno la chini hapo. Baada ya hapo utaulizwa asili ya kabila yako, so utachagua chini. So mimi ni Msukuma, kwa hiyo nitaenda kwenye kabila langu guys. Baada ya hapo utaenda utachagua hizo sehemu kama umeoa au hujaolewa guys. So mimi nitabonyeza hapa option ya kwanza kwa sababu sijaoa. Then nitabonyeza neno mbele kuendelea guys. Baada ya hapo utaulizwa maswali, kwa utatakiwa ujibu guys. Kwa hiyo unaweza ukaweka wewe mwenyewe unalotaka guys. Umeona? So mimi nitaweka yoyote tu ili tuweze kuendelea guys. Baada ya hapo utabonyeza tena hii neno mbele hapa chini. Baada ya hapo utaangalia maswali kama yanavyojieleza, kwa hiyo utatype kama hapo nimeelezwa hali yangu ya maisha. Kwa hiyo nimeweka hiyo option kwamba ninaishi kwenye nyumba ya kupanga. Baadaye nitaendelea. Baadaye utaangalia kama umeulizwa hapo kama unaishi kijijini au mjini guys. So mimi nitabonyeza hata kijijini ili kuendelea. So baada ya hapo nitaulizwa swali lingine, kwa hiyo nitabonyeza namba 1 kwamba unaishi na watu wangapi. Baada ya hapo nitashuka chini, nitaenda kuangalia lugha ambayo ninaitumia zaidi. So mimi natumia Kiswahili sana, kwa hiyo nitabonyeza Kiswahili. Baada ya hapo nitaenda mbele. Baada ya hapo nitaulizwa tena lugha ambazo nazizungumza. Sasa kwa mimi nazungumza lugha ya Kiswahili na Kisukuma guys. So nitaenda hapo kuwasilisha hapo, nahisi nitakuwa nimeshamaliza kabisa. Baada nitabonyeza hii neno thibitisha hapa guys. Umeona, nitabonyeza hapo. Baada ya hapo nitaenda kwenye hii neno angalia kazi guys hapa. Baada ya hapo guys, nitakuja nita click tu hapa hapa ili kukata. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza hapa guys. Hapa nitaenda nitaalau hapa hii ya kwanza. Baadaye nitarudi kwenye app. Then mpaka hapo guys utakuwa unasubiri sasa taxi zako au mnyongozo wako wa kuweza kutengeneza pesa guys. So taxi zenyewe zinakuja mfumo kama huu hapa guys.
Huu kama ambavyo unaona kazi sio kwa na malipo. Kwa hiyo ukiwa na kazi na malipo utaiona juu hapa kuna kiwango umewekewa kwamba unapata shilingi ngapi ukifanya hii kazi guys. So kwa pochi unaweza kubonyeza kama hapo kwenye sehemu iliyoandikwa pochi guys, kama ile bonus tuliopewa ndo kama ambavyo inaonekana guys. So kuna njia tofauti tofauti za kutoa pesa guys, kama ambavyo unaona unaweza kutoa shilingi 4,000 kwa kutumia akaunti yako ya simu au namba yako ya simu guys. So kuna njia nyingine ya kutoa kwa Bitcoin guys. Hii inakulazimu mpaka usiwe na chini ya kiwango cha shilingi 25,510 kama ambavyo unaona hapo guys. So ndo kama ilivyo guys. So nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za update zetu mpya kila tunapoachia video guys. Hii ni King Media Technology Online guys. Asanteni.